Wiki hii ni wiki ya tofauti. Kama unasafiri kuelekea mbinguni kweli, hakuna wiki ya kutafakari, hakuna wiki ya kuzama. Kwa nini nimeokoka? Ilikuweje kuweje? Kwa nini nasema mashetani yananitii? Ilikuweje kuweje? Kwa nini magonjwa yananiitikia? Ilikuweje kuweje? Sababu ni nini mpaka magonjwa yaniitikie? Hii ndio wiki ya pekee sana. Bwana asifiwe. Yaani mashetani yasingekuelewa wala magonjwa yasingekuelewa kama sio wiki hii. Kwa kama kuna wiki ya kuwa mwangalifu na kutafakari kuhusu safari yako, kumbuka matukio mengi lile pale, yani jaribu kukaa ukumbuke matukio mengi ambayo yalitokea ndani ya wiki hii, ijapokuwa sio leo, ni miaka zaidi ya 2025 iliyopita, lakini kwetu sisi ni mpya kabisa. Pigia Yesu makofi kabla ya. Ongeza tena makofi kwa Yesu. Basi naomba ushike daftari lako vizuri na dairi yako vizuri na Biblia yako vizuri. Ukipenda kujifunza utakuwa na wokovu wenye uhakika. Lakini pia unapoandika ukafika nyumbani ukapata nafasi ya kurudia, itakusaidia. Na ngoja mkae sawa, niombe nikaribishe mwalimu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ni kweli hii ni wiki ya pekee ambayo hata utawala wa giza unaielewa na magonjwa yanaelewa, giza linaelewa, jua linaelewa, milima inaelewa, miamba inaelewa, makaburi yanaelewa. Ni wiki ya pekee sana katika ulimwengu wa roho. Asante kwa sababu umetufikisha tena wiki hii na kushukuru kwa kunipa na mimi kwa mmojawapo watu ambao wamefikia Pasaka ingine tena. Tumie mtumishi wako sasa alipokwenda kusema na moyo wa mtu mmoja jioni hii. Pake mafuta mabichi, chilia neema pekee juu yake, na kupitia jina la Yesu Kristo Bwana, mtu mmoja aseme amen. Amen. Karibu.
Yeah, Bwana Yesu apewe sifa. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Yeye ni mwema kwetu, jina lake litukuzwe. Sema amina. Sema amina. Hebu punga mkono hewani namna hii. Mimi hapa hata sasa hata kujitambulisha itakuwa sio sana, kwa sababu ninafahamika. Sema amina. Wangapi ambao hawanifahamu kabisa? Okay, kumbe wapo. Na hii inadhihirisha kwamba kanisa linakuwa. Sema amina. Mimi naitwa Mwalimu Zoeril Bukuku, nimeokoka na mpenda Yesu. Sema amina. Na namshukuru Mungu kwa mchungaji ambaye alinipa nafasi tena nirudi kwa ajili ya kujifunza maneno ya Mungu. Nilikuwepo hapa mwaka jana. Sema amina. Naamini Mungu aliwalinda kwenye yale yaliyotokea, kama mnakumbuka. Mungu alikushika akakuvusha salama. Jina lake lihimidiwe. Ilikuwa ni mwaka jana, leo ni mwaka mwingine, na kama utakumbuka tulijifunza somo letu zuri linalosema, sijasikia, linasema moyo wa shukrani. Sema amina.
Na wiki hii ndio wiki sahihi sana ya kumshukuru Mungu, maana ndio siku au wiki ambayo kazi kubwa ilifanyika ya mwanadamu kuondolewa kwenye ufalme wa giza na kuingizwa katika ufalme wa mwana wa pendo la Mungu aitwaye Yesu, hasa kwa kifo chake pale msalabani. Sema amina. Sema amina. Niombe ile meza, ile madhabahu ile ndogo ije hapa, nisaidieni wakati naendelea. Kwa hiyo ni wiki ambayo kila mtu anapasa kuchangamka. Sisi hatuhuzuniki kwenye wiki hii, ila tunafurahia kazi kubwa ambayo Yesu aliifanya pale msalabani. Sema amina. Sema amina. Leo ni Ijumaa, ni Alhamisi. Asifiwe Yesu. Leo ni nini? Ni Alhamisi ambayo kimsingi Yesu alikuwa ndo anakula chakula cha mwisho na wanafunzi wake, na hiyo tunaita ikazalisha meza ya Bwana. Sema amina. Ilikuwa ni siku kama ya leo, aliwatuma wanafunzi akasema, nendeni mkaiandae, natamani kuila Pasaka, basi nendeni mjini mtamkuta mtu, na ule mtu atawaonyesha nyumba ambayo tayari imekwisha andaliwa ili nile Pasaka pamoja na wanafunzi wangu kabla hajakamatwa. Kwa ni kipindi ambacho jioni kama ya leo aliila Pasaka, afu ilipofika saa 1 akaenda Getsemane ili aende kuomba. Bwana Yesu apewe sifa. Na baada ya hapo akakamatwa, yakaendelea yaliyoendelea mpaka msalabani. Na alipofika msalabani akatukomboa. Sema akatukomboa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo umekombolewa, sema nimekombolewa. Ndio maana tuna wimbo tunasema, nimekombolewa na Yesu alinirehemia kwa bei ya mauti yake, nimekuwa mtoto wake, bakombolewa, kombolewa, nakombolewa na damu ya Yesu, kombolewa. Mimi mwana wake kweli. Aliyeuimba wimbo alikuwa na uhakika, akasema mimi ni mwana wake kweli. Kwa nini? Nimekombolewa na Yesu. Alilipaje? Alilipa kwa mauti yake ili mimi niwe mtoto wake. Sema amina. Sema amina. Kwa tukajifunza kitabu chetu, tukajifunza somo la moyo wa shukrani, na nilipomaliza nikaandika kitabu kabisa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo mlinisaidia nikaandika nini? Kitabu. Kwa kile kitabu cha moyo wa shukrani kipo. Yako mengi ambayo nilifundisha na mengine ambayo yameongezeka, nikaandika kitabu hiki hapo. Unakiona? Moyo wa nini? Sema kwa sauti, moyo wa nini? Na katika vitabu ambavyo vimeshatoka sana na kuuzika kuliko vitabu vyangu vyote, hiki kimeuzwa sana. Nilitoa kwa majaribio vikaisha, nikatoa tena vikaisha, nikatoa tena vikafanya nini? Vikaisha. Nimetoa tena, nilienda navyo Arusha wiki mbili zilizofanya nini? Zilizopita.
Na pia nimeenda wiki iliyopita nilikuwa Chamazi na kulikuwa na semina. Sema amina. Sema amina. Wangapi tunampenda Yesu? Jina la kwake libarikiwe. Lakini pia nikaandika vitabu vinavyoweza kumsaidia Mkristo kwenye maisha yake ya msingi. Yaani kuna vitu vya msingi ambavyo leo kanisani havipo sana. Tumeacha, Yesu akasema mmeacha mambo ya adili. Yaani kuna maisha tunayoishi hatufikii kiwango kwa sababu tumeacha mambo ya nini? Ya adili. Yanaonekana sio makubwa sana, lakini yale kama kanisa likiyaishi, kanisa linaendelea kuwa na nguvu sana. Nikaandika kitabu Sasa Umeokoka, alafu baadaye hatua za ukuaji wa kiroho baada ya kufanya nini? Ya kuokoka. Alafu nikaandika nguzo 10 za Mkristo imara. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ukivisoma hivi vitabu vitakujengea uwezo au stamina yako binafsi ya kujisimamia. Kwa nini leo tuna washirika wengi hawana uwezo wa kujisimamia? Nirudie, washirika wengi hawana uwezo wa kufanya nini? Sasa hili ni hatari kwa kanisa. Mungu anataka kila mtu ajisimamie. Sema amina. Anakutaka wewe ufanye nini? Ujisimamie. Na kama ukiweza kujisimamia, wewe ni mshindi. Sema amina. Sema amina. Sasa somo ambalo nitalifundisha kwenye wiki hii ambayo tutamshukuru Mungu, nitafundisha somo linaloitwa Pasaka. Nini? Pasaka. Tuijue Pasaka angalau asili yake ilianzaanzaje na kwa nini tunamtaja Yesu kuwa ni kifo chake ndio Pasaka. Mara nyingine watu wanaulizwa maswali wanashindwa kuyajibu, lakini kwa sababu hawajajengewa ule msingi wa kujua nini Pasaka, nini asili yake, kwa nini leo tunasherehekea nini Pasaka. Kuna wanaopinga. Paulo akasema neno la msalaba kwa wanaopotea ni nini? Ni upuuzi. Lakini kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu za Mungu. Sema amina. Sasa tutajifunza somo la Pasaka. Sema Pasaka. Mwambie mwenzako Pasaka. Pasaka, sijataka kuzungumza vitu vingi, imetoka lugha gani na achana navyo, lakini asili yake Pasaka ni Misri. Ni wapi? Tuseme kwa sauti, ni wapi? Misri. Na mwanzilishi wa Pasaka ni Mungu. Asili ya Pasaka ilifanyikia ya kwanza Misri, na mwanzilishi wa hii Pasaka ni Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Pasaka kwa wana wa Israeli ilikuwa ni sherehe maalum inayohusisha ukombozi. Sherehe maalum inayohusisha ukombozi ambayo Mungu mwenyewe aliagiza kwa wana wa Israeli walipokuwa utumwani Misri. Na hii unaipata kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 14, alafu mstari wa 24. Mtanisaidia kusoma Kutoka 12 mstari wa kwanza mpaka wa 14, alafu na mstari wa 24. Kama kuna mtu anaweza kasoma vizuri na akasoma kwa haraka, basi naomba tusome tuone asili ya Pasaka Nani mwanzilishi? Nani waliambiwa? Walikuwa wapi? Twende.
Nitasoma kama ilivyoandikwa. Bwana akanena na Musa na Haruni
Bwana akanena na Musa na Haruni
katika nchi ya Misri, akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu.
katika nchi ya Misri, akawaambia. Walikuwa na miezi ilikuwa inaendelea, lakini baada ya kutangaza tangazo la Pasaka, Mungu akabadilisha ratiba, ukawa mwezi wa kwanza.
Utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu.
Utakuwa ni mwezi wa kwanza kwa nini? Kwa mwaka. Kwa hiyo kalenda ya Waebrania na kalenda zetu huwa zinatofautiana. Halo?
Semeni na mkutano wote wa Israeli,
Akasema, sema na mkutano wote wa Israeli, mwambie
mkawaambie, siku ya 10 ya mwezi
siku ya 10 ya mwezi
huu kila mtu atatwaa mwana-kondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao, mwana-kondoo kwa watu wa nyumba mmoja.
atatoa mwanakondoo. Sawa. Sawa.
Na ikiwa watu wa nyumba ni wachache kwa mwana-kondoo, basi yeye na jirani yake aliye karibu na nyumba yake na watwae mwana-kondoo mmoja kwa kadiri ya hesabu ya watu, kwa kadiri ya ulaji wa kila mtu,
Sawa. Kwa kadiri ya ulaji wa kila mtu.
ndivyo mtakavyofanya hesabu yenu kwa yule mwana-kondoo.
Sawa.
5. Mwana-kondoo wenu atakuwa hana ila, mume wa mwaka mmoja.
Sawa.
Mtamtwaa katika kondoo au katika mbuzi, nanyi mtamweka hata siku ya 14.
Siku ya 10 walikuwa ni maandalizi, kama ambavyo na ninyi mmejiandaa kwa muda mrefu kumshukuru Mungu, si ndio? Sasa na wao walikuwa na maandalizi. Yule kondoo alikuwa anaandaliwa siku ya 10, lakini tukio linakuja kufanyika siku ya ngapi?
Ya 14.
Ya 14. Kwa siku 4 zilikuwa ni za kuandaa ili tukio lifanyike siku ya 14 mwezi wa kwanza kwa wana wa Israeli aliyouamuru Mungu. Aha.
14 ya mwezi ule ule, na kusanyiko lote la mkutano wa Israeli watamchinja jioni.
Kwa muda kama huu saa 9 kondoo alikuwa anafanya nini? Anachinja. Wote, yani kila nyumba manake walichinja kwa siku moja muda wa jioni.
7. Nao watatwaa baadhi ya damu yake na kuitia katika mihimo miwili na katika kizingiti cha juu katika zile nyumba watakazomla. Watakula nyama yake usiku ule ule, imeokwa motoni,
Imeokwa motoni. Kuoka, tafsiri ya kuoka ni mateso aliyowapata nani? Yesu. Ndio tafsiri ya kuoka, kwamba mtamoka motoni. Kwa ilikuwa haipikwi, inaokwa motoni. Aha.
pamoja na mkate usiotiwa chachu, tena pamoja na mboga zenye uchungu.
Sawa. Sawa.
Msiile mbichi wala ya kutokoswa majini, bali imeokwa motoni.
Sawa.
Kichwa chake pamoja na miguu yake na nyama zake za ndani, wala msisaze kitu chake chochote hata asubuhi. Bali kitu kitakachosalia hata asubuhi mtakichoma kwa moto. 11. Tena mtamla hivi: mtakuwa mmefungwa viuno vyenu, mmevaa viatu vyenu miguuni na fimbo zenu mikononi mwenu, nanyi mtamla kwa haraka. Ni Pasaka ya Bwana.
Mtamla kwa haraka ni nini?
Ni Pasaka.
Ni Pasaka. Tuseme wote, mtamla kwa haraka ni Pasaka ya Bwana. Walikuwa wako tayari, wana fimbo mikononi, wamevaa ili ikiamriwa kuondoka, kila mtu anafanya nini? Anaondoka. Mstari wa ngapi naenda?
12.
Sawa.
Maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa mwanadamu na wa mnyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana. 13. Na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwamo, nami nitakapoiona ile damu Nitapita juu yenu lisiwapate pigo lolote,
Sasa Pasaka inatokana na neno pita.
likawaharibu nitakapopiga nchi ya Misri.
Mstari wangapi umesoma?
15.
14. Soma 24 sasa. Luka soma 24.
Mimi sijafika bado 24. 14.
Soma mstari wa 24.
24. Nanyi mtalitunza jambo hili kuwa ni amri kwako na kwa wanao milele.
Kwa hiyo Pasaka iliyoanzishwa Misri, Mungu aliwaambia wana wa Israeli, mtaitunza iwe amri ya wana wa Israeli muda gani?
Milele. Milele.
Tuseme kwa sauti, muda gani?
Milele.
Milele. Lakini ilianzia wapi? Misri. Na kusudi la hii Pasaka Misri ilikuwa na lengo moja tu, nalo ni nini? Ni ukombozi. Sema ukombozi.
Ukombozi.
Sema ni ukombozi. Sherehe hii ilikuwa inalenga nini? Ukombozi. Kutoka 12, 21, 23. Soma
Kutoka 12:21.
23.
Biblia inasema, hapo ndipo Musa akawaita wazee wa Israeli na kuwaambia, nendeni mkajitwalie wana kondoo kama jamaa zenu zilivyo, mkamchinjie Pasaka. Nanyi twaeni tawi la hisopo mkalichovye katika ile damu iliyo bakulini na kuvipiga kizingiti cha juu na miimo miwili ya mlango kwa hiyo damu iliyo katika bakuli. Tena mtu yeyote miongoni mwenu asitoke mlangoni mwa nyumba yake hata asubuhi. 23. Kwa kuwa Bwana atapita ili awapige hao wa Misri, na hapo atakapoiona hiyo damu katika kizingiti cha juu na katika ile miimo miwili, Bwana atapita juu ya mlango, wala hatamwacha mwenye kuharibu aingie nyumbani mwenu kuwapiga ninyi.
Akiona damu, usikae, akiona damu imewekwa kwenye mlango wa nyumba za wana wa Israeli, Biblia inasema Mungu hata mwacha mwenye kuharibu aingie kwenye nyumba za nani? Tuseme kwenye nyumba za nani? Za Israeli. Kwa nini? Kwa sababu ya ile damu. Haijabadilika. Hata sasa Mungu huwa hamwachi mwenye kuharibu aingie kwenye nyumba za watakatifu wake anapoona damu. Sema amina. Sema amina. Kwa yale mafundisho mengine ambayo hayana maana yanapingana na ukweli huu. Alitumia hisopo. Ukija kwenye hata wakati Yesu anasulubiwa, unaona hii hisopo, hii mti ulifanya nini? Ulitumika. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa sema hata acha mwenye kuharibu anapoiona damu ya nani? Ya mwanakondoo. Ilikuwa ni damu ya mwanakondoo. Sasa kama damu ya mwanakondoo Mungu huwa haachi mwenye kuharibu aharibu. Ikionekana damu ya Yesu kwenye nyumba yako, je, Mungu atamwacha mwenye kuharibu aharibu? Mngenijibu kwa sauti. Ataacha mwenye kuharibu aharibu? Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hakuna uharibifu kwa mtu aliyekombolewa kwa damu ya nani? Sema kwa sauti.
Ya Yesu.
Hakuna uharibifu kwa mtu aliyekombolewa kwa damu ya nani? Ya Yesu. Hamna awezaye kuharibu. Sema amina.
Amen.
Anasema hata muacha mwenye kuharibu afanye nini?
Aharibu.
Aingie kwenye nyumba za wana wa Israeli. Mungu yule yule aliyetenda kwenye taifa la Israeli hakuruhusu mwenye kuharibu aingie ili aharibu. Ni Mungu yule yule tulio naye leo kupitia damu ya Yesu huwa haachi mwenye kuharibu ili aingie kwenye nyumba zetu aharibu. Najua hamjanielewa, ndio maana mmenyamaza. Jina la Bwana libarikiwe. Asifiwe Yesu. Ningependa kuzungumza habari ya nguvu ya damu ya Yesu, ndipo ilipolalia kwamba hamna namna kiasi kwamba mwenye kuharibu anaweza, hawezi akapenya.
Lakini kwa sababu inawezekana tumefundishwa mafundisho mengi yasiyo sahihi juu ya uwezo wa Yesu kwenye maisha yetu, juu ya uwezo wa msalaba juu ya maisha yetu, juu ya uwezo wa kifo cha Yesu juu ya maisha yetu, juu ya uwezo wa nguvu iliyomfufua Yesu juu ya maisha yetu, tunaishi chini ya kiwango tukifikiri wenye kuharibu wana uwezo juu yetu. Wakati mwenye kuharibu hana uwezo, sio kwa sababu yangu, lakini kwa sababu ya damu ya nani? Ya Yesu. Kwa sababu ya msalaba wa nani? Wa Yesu. Maana alitukomboa. Sema amina.
Amina.
Soma mstari wa 27. Mingine nitakuja kusoma mwenyewe,
Kutoka 12 27.
27.
Biblia inasema, ndipo mtawaambia ni dhabihu ya Pasaka ya Bwana, kwa kuwa alipita juu ya nyumba za wana wa Israeli huko Misri, hapo alipowapiga Wamisri, akaziokoa nyumba zenu. Hao watu wakainama vichwa na kusujudu.
Jina la Bwana libarikiwe. Akasema hii ni dhabihu au hii ni nini? Ni sadaka ambayo ilitolewa kwenye taifa la Israeli. Kwa kifo cha Yesu, kaa sasa, kifo cha Yesu kwa ajili yetu ni sadaka ambayo Mungu aliitoa kwa nini? Kwa ajili yetu. Sema amina. Sema amina. Kwa unatakiwa uwe na ufahamu mzuri juu ya uwezo wa kazi aliyoifanya Yesu pale msalabani, ili uwe na amani, ili uwe na uzima, ili usiteswe. Lakini kama hutajua utafanya nini? Utateseka. Kaa tu rafiki yangu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo hii sherehe ilianzishwa na Mungu mwenyewe na iliamriwa iwe ni sherehe ya nini? Ya milele. Sema ya milele. Sema ya milele. Katika vizazi vyote vya wana wa nani? Wa Israeli. Lakini sherehe hii ilikuwa ni unabii wazi wa Yesu kufa kwa ajili ya dhambi za ulimwengu wote. Sema amina. Sema amina. Wangapi wameanza kuelewa Pasaka ilianzia wapi? Kwa mtu akikuuliza, mwambie Pasaka ni sherehe. Ilianzia wapi? Misri. Usipingane naye, mwambie ilianzia Misri. Mwanzilishi ni nani?
Mungu mwenyewe.
Lakini lengo la Pasaka ilikuwa ni nini? Sijasikia. Ni nini? Lengo ni ukombozi. Maana Mungu alipita juu ya Misri, wakafa wazaliwa wa kwanza wote wa wanyama na wa wanadamu. Kwa siku ya Pasaka hii Misri kulikuwa na msiba mkubwa wakati Israeli wanaokolewa. Wakati Israeli wanaruhusiwa kutoka katika nchi ya nini? Ya Misri. Sema amina. Sijasikia, sema amina.
Amen.
Kwa tembea kifua mbele chini ya jua kwa sababu ya kazi kubwa aliyoifanya Yesu wapi? Msalabani.
Msalabani.
Haleluya. Haleluya. Kama ni kupona, pona kwa sababu ya kazi kubwa aliyoifanya Yesu wapi? Msalabani. Ufahamu wako uumbike ya kwamba wewe hakuna nguvu inayoweza kukudhuru kwa sababu kuna kazi kubwa aliifanya Yesu wapi? Msalabani. Achana na mashaka kwamba wananirogaga. Hii ni kwa sababu hatujajua kazi. Unaanza kumwogopa uchawi wa bibi, ni kwa sababu hujajua kazi. Kwa sababu amesemaje? Yeye akasema hata ruhusu mwenye kuharibu apite aingie. Kwa kwenye nyumba ya Israeli, za wana wa Israeli waliopaka damu. Na kuna wajanja wa Kimisri, sio kwamba hawakuwepo, waligundua, walipaka damu. Israeli walipoondoka na wao waliondoka nao. Soma Biblia, anasemaje? Walikuwepo na wengine ambao sio nani? Sio Waisraeli. Ndio maana ikatengenezwa sheria kwamba asiye Myahudi asimle. Yaani sheria ilitengenezwa kwa ajili ya watu waliongoza kusema hawa jamaa twende nao. Bwana Yesu apewe sifa. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Tukijua vizuri kazi ya Yesu aliyofanya msalabani, wengine wataongozana na sisi tu hata bila kupenda. Wala hatutawashurutisha kwa sababu wataijua kazi kubwa.
Aliyoifanya Yesu msalabani kwa ajili ya maisha yangu na maisha yako. Alimaliza kazi ya ajabu ya kushangaza. Sema amina. Ndio maana ukisoma kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13, Biblia inasema alituhamisha. Alifanya nini? Kutoka katika ufalme wa giza. Alafu sasa alituokoa, sawa? Kazi ya kwanza alifanya nini? Alituokoa. Akatutafuta kwenye ufalme wa giza akatupata. Alafu akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Katika yeye tunao msamaha wa nini? Wa dhambi. Manake baada ya kuokoka hatuko kwenye ufalme tena wa nini? Hello? Hello? Sasa mimi sipingani sana na wanaosema unafuatiliwa na laana ya nani? Ya bibi yako. Wewe endelea kufuatiliwa nayo. Lakini nini nifanye?
Ishakombolewa.
Eh?
Ishakombolewa.
Bwana Yesu apewe sifa. Yaani wewe ulihama kutoka kwenye hizo ufalme wa nini? Wa giza. Huko kwenye ufalme wa giza kuna laana ya bibi, kuna ya babu, na ya ukoo wako, na ya kijiji chako. Vyote viko kwenye ufalme wa nini? Umehama, umeingizwa kwenye ufalme wa nini? Sema amina. Sema amina. Sema amina. Huwa nawaambia huku kunaitwaje huku? Chanika kwa nani? Kwa Zoo. Nikikuhamishia leo Ikulu, akili zako zinakuwa kama za
Ikulu.
Nikikukuta Ikulu na akili za Chanika, kosa ni la nani?
La kwangu.
Eh?
La kwangu.
Ni wewe hujajitambua kwamba umeingia wapi? Tena ukiingia Ikulu hata taa uwashi unakuta zishawaka. Muda wote taa zinafanya nini? Hamna kumbukumbu ya kwamba kuna umeme kukatika kule. Huko Chanika sasa. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa yani tunatakiwa tufikie kujua namna ambavyo tumehama, tuko sehemu salama. Sema amina.
Amen.
Tuko sehemu Yaani kuwa ndani ya Yesu tuko salama, sio kidogo sana.
salama.
Sema amina. Kwa hiyo kama unaendelea kuogopa wachawi, ni wewe. Ni nani?
Ni mimi.
Amseme kwa sauti. Ni nani?
Ni mimi.
Ni wewe na matatizo yako. Hujamjua Yesu alikufanyia nini. Ukijua namna Yesu alivyofanya, wachawi hauta waogopa, waganga wa kienyeji hauta waogopa, sijui wanaofanya biashara kwa chuma ulete hautafanya nini? Pale walipo ndio unatakiwa ufanyie biashara wewe, ili baadaye wajue kumbe huyu si kama sisi, ana nguvu ya ziada. Sema amina. Damu ya Yesu ilipakwa kwenye miimo ili wawe salama, ili wapone, ili wasife. Ilipakwa kwenye miimo. Manake hata sasa leo damu ya Yesu haijapakwa tena kwenye miimo, imetusafisha. Sema amina. Imetusafisha. Haiko kwenye mimo, iko na sisi. Tunayo damu ya nani? Ya Yesu. Na kama tuna damu ya Yesu, Mungu anasema hata ruhusu mwenye kuharibu. Mwambie mwenzako, haruhusu mwenye kuharibu. Mbona mwambie vizuri? Achana na imani za kuogopa. Sema amina. Sema amina. Nataka nikufungue tu akili, ili hata Jumapili unapomshukuru Mungu, umshukuru Mungu kwa nguvu kubwa. Sema amina. Najua umejiandaa, yaani useme Mungu ninakushukuru, umenitendea mema, umenitendea mambo ya kutisha, ya kushangaza. Wewe ni mtakatifu, kama si wewe nisingelikuwepo. Jina la Bwana libarikiwe. Uyasema maneno haya kutoka moyoni baada ya kujua kazi hii. Sherehe ya Pasaka inahusisha kuchinja mwanakondoo. Tumeona maandiko yanasema ile 12 mstari wa 7, wa 5 na wa 7 unasema hivi: mwanakondoo wenu atakuwa hana hila, mume wa mwaka mmoja, mtamtoa katika kondoo.
4 ya mwezi ule ule, na kusanyiko lote la mkutano wa Israeli watamchinja jioni. Soma Luka 22:7, msomaji wangu, ili niunganishe uone kazi ya nani? Ya mwanakondoo. Luka 22:7.
Luka 22:7,
Ndiyo.
Biblia inasema ikafika siku ya mikate isiyotiwa chachu
Ikafika. Kwa wakati Yesu yuko duniani, sherehe ya Pasaka ikafanya nini? Ikafika. Akiwepo kwa miongoni mwa waliosherehekea sherehe ya Pasaka, Yesu ni miongoni mwao, alisherehekea sherehe ya nini? Ya Pasaka. Kwa sababu iliamriwa toka vizazi na vizazi, waliendelea kuifanya. Yesu amezaliwa, amekuta Pasaka inafanya nini? Inafanyika. Na yeye alishiriki Pasaka, si mara chache, ni mara nyingi, kwa sababu ilikuwa inafanyika mara moja. Kwa nini? Kwa mwaka. Baada ya kuwa na umri wa kutosha, Yesu alikuwa anaenda mwenyewe kwenye nini? Kwenye Pasaka. Twende,
ambayo ilipasa kuchinja Pasaka.
ambayo ilipaswa kuchinjwa Pasaka, ha?
Namba 8.
Namba 7 tu. Nitaka mstari wa 7 tu. Ikafika siku ya mikate isiyotiwa nini? Chachu. Na kule waliambiwa mikate itakayoliwa isiyo na nini? Na chachu. Maana yake isiyo na chachu ni utakatifu. Sema utakatifu. Sema amina kwa sauti, utakatifu.
Takatifu.
Sijasikia utakatifu.
Takatifu.
Na Pasaka akafanya nini? Akachinja. Sifa ya mwanakondoo alikuwa hana hila, ndio sifa yake ya kwanza. Na ya pili, mume wa mwaka mmoja. Sema amina. Sijasikia, sema amina. Nakupa hii ikupe upana wa kuelewa. Sasa tumeona kwamba Yesu alisherehekea nini? Mwe mnanijibu basi ndugu zangu nyie. Alisherehekea nini? Kwa sababu Pasaka ilikuwa ni desturi ya Wayahudi au agizo ambalo Mungu aliwapa wana wa Israeli ili wakumbuke tukio la kukombolewa kutoka utumwani Misri. Kwa kila mwaka mwezi gani? Walikuwa wanafanya mwezi gani? Mmeshasahau. Mwezi gani? Mwezi wa kwanza kwao Mungu aliutangaza. Ilikuwa ni mwezi gani wakati anatangaza hamna anayejua. Lakini kwao Mungu akasema huu utakuwa mwezi wa kwanza kwenu. Tarehe ngapi wanajiandaa Pasaka?
10.
Naomba mnijibu, nataka mimi nafundisha. Tarehe ngapi? 10. Wanamtafuta mwanakondoo, wanamwandaa. Huyu ndio mwanakondoo wa kuchinjwa tarehe ngapi?
14.
Tarehe ngapi? Tarehe 14. Na sifa yule mwanakondoo aliwe aishe. Akibaki kisibaki kitu chochote mpaka wapi? Asubuhi. Na mtindo wa kumla lazima aokwe motoni. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa hebu ona mateso ya kufanya nini? Ya kuchoma. Yaani kuchoma kunaumiza sana. Kwa mateso aliyoyapata Yesu yalikuwa ni mateso makali sana. Sema mateso makali sana. Na wapendaga Waroma wanasema kwa mateso makali ya Bwana wetu Yesu. Si mnasikiaga? Wanasema kwa mateso makali ya nani? Ya Bwana wetu Yesu wanapokumbuka. Kwa hiyo tunapogundua kwamba Yesu alikula Pasaka, naomba niwasomee ile andiko. Mathayo 26 mstari wa 18 wanaoandika, lakini Mathayo 10, Marko 14:12 na mstari wa 14, unaruka mstari wa 13, 14 wanaoandika, Luka 2:41. Alafu Luka 22 mstari wa 15. Yote haya ni maandiko yanayothibitisha kwamba Yesu alikula nini? Pasaka. 26:18.
Marko ngapi?
Mathayo 26:18. Biblia inasema, afu Marko 14:12, 14 utasoma. Akasema, enendeni mjini kwa mtu fulani mkamwambie, mwalimu asema, majira yangu ni karibu, kwako nitafanya Pasaka pamoja na wanafunzi wangu. Sema amina. Soma Marko.
Marko 12:14.
Marko 14:12.
Marko 14:12. Biblia inasema, hata siku ya kwanza ya mikate isiyochachwa walipoichinja
Ha? Walipoichinja nini?
Pasaka, wanafunzi wake wakamwambia, ni wapi utakapo tuende kukuandalia uile Pasaka?
Pasaka. Alafu wanafunzi wake wakamwambia Yesu, maana yake soma mstari wa 14, malizia.
14 Na popote atakapoingia mwambieni mwenye nyumba, mwalimu asema, ki wapi chumba changu cha wageni ni ile Pasaka humo pamoja na wanafunzi wangu?
Okay, andaa Luka 2:41. Sasa hapa wanafunzi wasemaje? Ilipofika muda wakasema, wakamuuliza tu, ni wapi tuende? Maana yake tayari walishajua utaratibu wa Yesu kula nini? Sijasikia, mseme kwa sauti. Kula nini? Pasaka. Kila walipokaa naye kwa ile miaka mitatu. Mwaka wa kwanza Yesu alikula Pasaka pamoja na nani? Na wanafunzi wake. Mwaka wa pili maana yake walikula Pasaka na nani? Na wanafunzi wake. Mwaka wa tatu ambao alikuwa ndo anaondoka, wakamwambia wapi twende tukakuandalie. Hii inadhihirisha kwamba Yesu alikuta Pasaka na yeye alisherehekea nini? Pasaka, sawa sawa na desturi ya Wayahudi. Soma hiyo Luka 2:41.
Luka 2:41 Biblia inasema, basi wazee wake huenda Yerusalemu kila mwaka wakati wa sikukuu ya Pasaka. Na alipopata umri wake miaka 12 walipanda kama ilivyokuwa desturi ya sikukuu.
Kwa andiko hili tunagundua kwamba Yesu alianza kwenda kwenye sherehe ya Pasaka akiwa na miaka mingapi? Sijasikia. Sherehe akiwa na miaka mingapi? Miaka 12. Mpaka anafikisha miaka 33 anasafiri kwenda kula nini? Pasaka toka Nazareti, kwa sababu ndio kwao. Kwa hiyo kila mwaka walikuwa wanasafiri kwenda kula nini? Pasaka. Mwaka kwa mwaka. Kuanzia miaka mingapi? Sijasikia miaka mingapi? Kwa hiyo Yesu alisherehekea Pasaka. Ukihesabu utapiga tu hesabu mwenyewe. Ukitoa ile kati ya miaka yake 33 toa 12, maana yake miaka 21 alisherehekea nini? Pasaka mwaka kwa mwaka. Na Pasaka ya mwisho amesherehekea ni ya kwenda kwenye kifo chake. Sema amina. Sema amina. Sasa sisi, sema sisi tukiandaa sherehe, sema tukiandaa sherehe tunaandika kadi, watoto tunawapenda, alafu mnamaliziaje? Si mnajua kwenye kadi zenu zile? Mbona hamsemi wapendwa? Wabaki? Sasa swali, mnaenda kufanya nini? Yaani kuna ubaya gani ambao mnaenda kwenye sherehe zenu ambazo watoto wa miaka 12 ngapi wasifanye nini?
Usiingie. Ah.
Hello? Sema amina basi. Kama mnataka wasiingie kwenye sherehe zenu, basi sherehe ni harusi. Iandaeni harusi kanisani, watoto hawataenda kukumbini, waandalieni chakula chao wale hapa. Wamalize sherehe yao hapa. Wajue kwenye sherehe huwa wanafanya nini? Wanakula. Mkiwaficha kula, wanajiuliza kule wanaenda kufanya nini ambako nyie hamwataki. Yesu akiwa na miaka 12 na wazazi wake walikuwa wanapanda kwenda wapi? Yerusalemu. Na wao walichelewa. Sema na wao walichelewa. Ndio maana alipofika, walipokuwa wanarudi wakamsahau, kwa sababu walikuwa hawakuzoea kufanya nini? Kwenda naye. Ilitakiwa waendelee kwenda naye ili ajue. Kwa hiyo Yesu angeenda kwa sherehe nyingi, lakini alikwenda. Kwa hiyo wangapi wanajua kwamba Yesu alikula Pasaka? Au nafundisha?
Siku hizi sio wa kabila gani wananyosheaga hivi. Kuna watu wanatamani anyooshe hivi lakini mkono hana. Jina la Bwana libarikiwe. Wangapi wanajua sasa Yesu alikula nini? Pasaka. Mimi nataka nikufungue elimu, unaweza kaenda kumfundisha mtu mwingine aelewe. Sema amina. Na Luka 22:15 tulisome tu. Luka 22:15.
Luka 22:15 Biblia inasema, akawaambia, nimetamani sana kuila Pasaka hii pamoja nanyi kabla ya kuteswa kwangu.
Akawaambia, Sikiliza, Yesu sasa, nimetamani sana kuila Pasaka hii pamoja nanyi kabla ya kuteswa kwangu.
16.
15. Wewe sema tu 15. Jina la Bwana libarikiwe. Lengo nithibitishe, je, Yesu alikula Pasaka? Na ndio maana watu wanashindana na nyie. Nyie mnasemaje Pasaka alikufa kwa Yesu? Si unasikia watu wanasema, mnasemaje Pasaka alikufa kwa nani? Wakati yeye mwenyewe alifanya nini? Alisherekea Pasaka. Sasa mimi nitakufungua mawazo, sema amina. Si ndio maana ya darasa? Kwa sherehe ya Pasaka, sababu za Yesu kuhusishwa na sherehe ya Pasaka tutaziangalia. Sababu za Yesu kuhusishwa na nini? Sherehe ya nini? Ya Pasaka. Sherehe ya Pasaka kama nilivyosema hapo juu, hii ya Kiyahudi ilikuwa ni unabii ambao Yesu aliutimiza kwa kifo chake pale msalabani. Zipo sababu kuu sita, ziko ngapi? Ambazo zinamhusisha Yesu kuwa ndiye Pasaka wetu. Sema amina. Sijasikia, sema amina. Sababu ngapi? Kuu sita zinamhusisha kwamba Yesu ndiyo Pasaka. Yale yote yalikuwa ni matukio ya unabii wa yeye atakapokuja ili autimize. Kwa Yesu kufa msalabani, kuteswa, ilikuwa ni unabii ambao ulitabiriwa ili autimize. Na zaidi ya yote, unapozungumza Biblia nzima imemwandika Yesu. Biblia nzima imemwandika Yesu, lakini Agano la Kale limemwandika Yesu kwa fungu. Yaani haikumwandika Yesu kwa wazi. Lakini matukio mengi ya Agano la Kale yanadhihirisha habari za nani? Za Yesu. Na ndio maana yeye akawaambia habari zangu ziliandikwa na manabii na Torati. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa ukitaka kujua, ukisoma Agano la Kale isome ukimtafuta nani? Sijasikia. Ukimtafuta nani? Usitafute vitu vingine vitakuchanganya. Wewe tafuta habari za nani? Za Yesu ndani ya Agano la Kale. Utamkuta Yesu amejaa toka Mwanzo mpaka Malaki. Kuna habari za nani? Sijasikia. Habari za nani? Na ukitaka kupona zipende habari za nani? Za Yesu. Sema habari za Yesu. Sasa hivi tumechanganyikiwa sio na nani? Watu hawataki tena habari za nani? Mwangalie mwenzako, wewe unataka habari za Yesu? Na sura yako itakuonyesha, sura yake itakuonyesha kama kweli wewe unataka habari za nani? Yaani tushachanganyikiwa. Watu wametutoa kwenye habari za nani? Za Yesu, wametuingiza kwenye habari za vitu. Mimi na uhakika tungeweka mabango, sisemi na tungeweka mabango, ninakuja hapa kugawa keki ya upako. Humu ndani tungefanya nini? Pasingetosha. Watu walishatutoa kwa Yesu. Lakini Biblia inamzungumza nani? Mseme kwa sauti, nani? Yesu. Ili nipone na mhitaji nani? Yesu. Ili niinuliwe na mhitaji nani? Yesu. Ili niokolewe na mhitaji nani? Yesu. Ili niwe na uzima na mhitaji Yesu. Dunia inamhitaji Yesu. Na ndoa yako inamhitaji Yesu. Watoto wako wanamhitaji Yesu. Elimu yako inamhitaji Yesu. Yaani ni Yesu. Tuimbe habari za nani? Za Yesu.
Yohana Mbatizaji. Sema Yohana Mbatizaji kwa sauti, Yohana Mbatizaji. Jina la Yohana Mbatizaji, Mbatizaji alikuwa baba yake, ila kazi aliyofanya ilikuwa ni kazi ya kufanya nini? Ya kubatiza. Baba yake alikuwa anaitwa Zekaria, lakini jina lililotamba ni Yohana Mbatizaji. Yeye ndio aliyetangaza kwa wazi habari za Yesu kuwa ni mwanakondoo wa Mungu. Naomba nisome Yohana 1 mstari wa 29, Biblia inasema, Yohana 1 mstari wa 29, Biblia inasema hivi: siku ya pili yake amwona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Siku ya pili yake amwona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya nini? Mwanakondoo wa Israeli kazi yake kubwa ilikuwa ni kuchukua dhambi za taifa la nani? Basi alikuwa anachinjwa kwa ajili ya dhambi ya taifa nani? La Israeli. Wakimkosea Mungu wanachinja kondoo wa dhambi, sadaka ya nini? Ya dhambi, wanasamehewa. Wanaishi hapa katikati mwaka mzima, wanasubiri mwaka mwingine unaokuja, walichokosea wanachinja tena nini?
Mwanakondoo.
Kondoo. Kwa hiyo ilikuwa ni maisha ndio hayo. Ikifika wakati wa kuchinja, wanachinja sadaka ya dhambi, wanasamehewa, wanaanza upya. Hata juzi juzi kuna watu walikuwa wako kwenye msamaha, alafu waanze dhambi mpya. Kwa hiyo ilikuwa ndio maisha. Sasa Yohana alipomuona Yesu anakuja, akawaambia wanafunzi wake, jamani, yule pale mwanakondoo nani? Wa Mungu aichukuae dhambi ya nini? Ya ulimwengu. Na Wayahudi walikuwa wanajua kazi ya mwana kondoo ni kuichukua dhambi ya taifa. Sasa imepanuka, haikuwa tena kwa taifa lao, ni dhambi ya nini?
Ulimwengu.
Kwa Yesu alibeba dhambi za ulimwengu wote toka aliposulubiwa mpaka atakapokuja kulinyakua kanisa. Jina la Bwana libarikiwe. Toka aliposulubiwa mpaka atakapokuja kulinyakua kanisa, alishalipa deni la dhambi zote za ulimwengu. Jina la Bwana libarikiwe. Hakubakiza chochote kwenye habari ya nini? Ya dhambi. Alisamehe kabisa deni ya dhambi. Moja sasa, deni ya dhambi msalabani ilimalizikia, ni huru kabisa. Deni ya dhambi, deni ya dhambi msalabani ilimalizikia, ni huru kabisa. Jina la Bwana libarikiwe. Ilimalizikia, ni huru kabisa. Ndio maana Mungu akasema, mimi dhambi zenu ni kama vile mashariki na nani? Na magharibi. Ndivyo nilivyoziweka dhambi zenu. Akimwangalia Yesu msalabani, hakumbuki dhambi za nani? Halo? Na Mungu akitaka kukumbuka dhambi za ulimwengu, Yesu anasema sikiliza, unakumbuka kifo changu? Jina la Bwana libarikiwe. Sasa unaweza kuuliza, kwa nini watu wataenda jehanamu? Kwa sababu hawamwamini nani? Hasa kwa sababu hawakumwamini mwana pekee wa nani? Wa Mungu. Na hii ndiyo hukumu iliyokuja wapi? Ulimwenguni. Usipomwamini maana yake wewe umepotea milele. Lakini yeye alishalipa deni la dhambi, wapenzi. Jina la Bwana libarikiwe. Ili tusiwe na dhambi ndani yetu, sema amina. Hatukuweza sisi, lakini yeye aliweza. Sema amina. Soma Ufunuo 17 mstari wa 14 tuone habari za yeye.
Ufunuo 17.
Hivi na sije mumpo wale wanaitaka moto ili mwe mnaenda spidi. 17 mstari
17 na mstari ule wa 14, Biblia inasema hawa watafanya vita na mwana kondoo, na mwana kondoo atawashinda, kwa maana yeye ni mfalme, kwa maana yeye ni Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme, na hao walio pamoja naye ndio walioitwa na wateule na waamini na waaminifu. Kisha akaniambia.
Mstari wa ngapi? Zingatia ninachosema. Mstari wa ngapi unaenda huo?
15.
Ah, sijasema mstari 14.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Anasema hawa watafanya vita na nani? Tuseme kwa sauti, atafanya vita na nani?
Na mwana kondoo
Alafu mwanakondoo sijasikia, atafanya nini?
atawashinda, atawashinda,
Kwa wachawi wakifanya vita na wewe, mwanakondoo anafanya nini?
atashinda.
Sijawasikia. Mtu yoyote akifanya vita na wewe ili akudhuru, yuko mshindi atushindiaye. Sema amina.
Amina.
Sema amina. Anasema watafanya vita na mwana kondoo na mwana kondoo atawashinda, kwa sababu alionao ni wateule na watakatifu, watoto wake. Sisi ni watoto wa kwake. Jina la Bwana libarikiwe. Anazo sababu za kutupigania, za kutushindia. Na ndio maana sehemu nyingine anasemaje? Nguvu zote zimewekwa chini ya miguu ya nani?
Ya Mungu.
Ya Kristo, kwa ajili ya kanisa. Shetani yuko chini ya miguu ya Kristo kwa ajili ya nani? Ya kanisa. Mapepo yako chini ya miguu ya Kristo kwa ajili ya nani? Ya kanisa. Anasema kwa hiyo, kwa ajili ya huyo Kristo tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Wewe ni mshindi juu ya nguvu za giza, wewe ni mshindi juu ya mapepo, wewe ni mshindi juu ya wachawi, wewe ni mshindi juu ya vinyonkera.
Amen. Amen.
Kwa sababu ya nani?
Amina. Ya Yesu.
Ushindi kwa sababu yako, unashinda kwa sababu yuko aliyekushindia. Sijawasikia mkipiga kelele.
Amina.
Ukiyajua haya utaishi kwa, yani utatembea kifua mbele, kwa sababu shetani yuko chini ya miguu ya nani?
Ya Mungu.
Ya Yesu. Kwa ajili ya nini? Ya kanisa.
Ya kanisa.
Sasa kuna watu wanasema shetani alijiinua. Anajiinua kwenye miguu ya Yesu. Yaani shetani ana nguvu ya kujiinua kwenye miguu ya nani? Haya mafundisho sijui nayo ni nini. Unajua wapendwa, shetani alijiinua. Alijiinua kutokea wapi? Wakati yuko chini ya miguu ya nani?
Ya Yesu.
Kwa ajili ya nani? Kwa ajili yangu.
Ya kanisa.
Sema kwa ajili yangu.
Kwa ajili yangu.
Shetani yuko chini ya miguu ya Yesu. Sema basi. Kwa ajili yangu. Wachawi wako chini ya miguu ya Yesu kwa ajili yangu. Waganga wa kienyeji wako chini ya miguu ya Yesu kwa ajili yangu. Kwa hiyo ni nani? Hamtaki kusema. Kwa hiyo ni nani? Sema mimi ni mshindi na zaidi ya mshindi, kwa sababu Yesu ananipenda.
Mimi ni mshindi na zaidi ya mshindi, Kwa sababu Yesu ananipenda.
Alinifia wapi?
Msalabani.
Msalabani. Sema amina. Sema amina.
Amina.
Sasa wewe unatembea kama vile sio mshindi. Washindi hawatembeagi. Wewe wafuatilia hata ambao wamecheza mpira wakashinda, ukikutana nao njiani wanatembea, tumeshinda jamani, kwa kweli tumeshinda. Kwa kweli sisi tumeshinda. Wanakuwa hivi?
Hapana.
Wanafanyaje? Unashangaa wamevua wengine na mashati. Washindi yani wanavurugu, washindi wanavurugu. Sema washindi wanavurugu.
Washindi wanavurugu.
Sasa leo tuna kanisa ambalo linaonekana ndio washindi, hata halina nini? Halina vurugu, yaani haijulikani kama ni washindi. Ukimuuliza, basi tu ndio hivyo hivyo. Basi tu Bwana ni Bwana tu. Ukisikia mtu anasema ni Bwana tu, maana yake ana matatizo. Mpendwa, vipi? Tunaishi kwa neema. Yaani kwa neema yeye ni matatizo. Yaani sio neema kwa maana ya ushindi. Kwani tunaishi kwa imani. Na Yesu anasema watu wangu wataishi kwa nini?
Kwa imani.
Lakini imani maana yake ana shida, ndio anaishi kwa imani. Mwangalie.
Unaishi kwa nini? Jina la Yesu libarikiwe. Asifiwe Yesu jamani.
Amina.
Wangapi wanaelewa?
Amina.
Anasema Yesu alitajwa kuwa ni mwanakondoo nini? Wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Sasa naomba nisome mwenyewe Waebrania 9 mstari wa 25, nitaruka nitasoma mstari wa 28. Waebrania 9 mstari wa 25, naruka nasoma mstari wa 28. Biblia inasema hivi: wala si kwamba ajitoe mara nyingi, kama vile kuhani mkuu aingiavyo katika patakatifu kila mwaka kwa damu isiyo yake. Kadhalika Kristo naye akisha kutolewa sadaka mara moja, azichukue dhambi za watu wengi, atatokea mara ya pili pasipo dhambi kwa hao wamtazamiao kwa wokovu. Yeye haingii mara kwa mara patakatifu. Kuhani mkuu alikuwa anaingia mara kwa mara nini? Patakatifu. Kabeba damu ya nini? Ya kondoo, sio ya kwake. Yesu alienda patakatifu pa patakatifu kwa damu yake mwenyewe, aonekane mbele za nani?
Za Mungu.
Za Mungu. Alipeleka damu yake. Mariamu alipotaka kumgusa akasema usinishike kwa sababu sijaingia patakatifu. Kwa alipoingia patakatifu ndio alirudi, akasema nishikeni. Sema amina. Amina.
Amen.
Sisi tunamtazamia Yesu, sisi tuliokoka, kwa sababu akija mara ya pili anakuja kwa hao wamtazamiao. Kwa nini? Kwa wokovu. Sema amina. Kwa Yesu ni mwanakondoo aichukuae dhambi ya ulimwengu, dhambi za watu wengi. Mbili, alitolewa kwa ajili yetu. Mwambie mwenzako alitolewa kwa ajili yetu. Msomaji, fungua Wakorintho wa kwanza 5 mstari wa 7, nitakwambia usome 5 mstari wa 7. Mimi nitasoma Warumi 8 mstari wa 32. Nikimaliza na wewe unisomee. Biblia inasema hivi, Warumi 8:32. Yesu asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote. Sema alimtoa kwa ajili yetu sisi sote. Kwa sauti, alimtoa kwa ajili yetu sisi sote. Atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Ndio swali mtu Paulo anajiuliza, kama alitolewa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia mambo mazuri, uzima, uponyaji, neema, baraka, ushindi pamoja naye? Kwa Mungu hawezi akatunyima vitu vyema vinavyoambatana na wokovu wetu kama aliweza kumtoa Yesu. Hakuna sadaka kubwa kama sadaka ya Yesu. Kama Mungu alitoa kila kitu. Yaani kumtoa mwanae pekee, alitoa kila kitu. Anakunyima uzima, anakunyima uponyaji, anakunyima ushindi, anakunyima nguvu za kuendelea mbele. Sijasikizwa? Hapana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kama alimtoa Yesu kwa ajili yako, atakukirimia. Ngoja nisome tena. Anasemaje? Anasema hivi, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja na nani? Na Yesu. Yesu amepewa jina lipitalo majina yote.
Yote.
Hilo jina na sisi ni la kwetu wote. Sema amina. Anasema hakuna jina jingine tulilopewa duniani litupasalo sisi kuokolewa kwalo.
Kwalo.
Kama alimkirimia vitu vyote ambavyo vinampasa Yesu, ushindi, baraka, kutawala, manake na sisi ni watawala pamoja na nani? Na Yesu. Tunatawala katika ulimwengu huu wa sasa na katika ulimwengu ule ujao bado sisi ni nani? Ni watawala pamoja na nani? Na Kristo. Sema amina. Kwa mtaani kwako wewe ni mtawala.
Amen.
Wewe tembea tu kizembe. Wewe ni nani?
Mtawala.
Huko mapepo yanakujua wewe ni mtawala.
Yes.
Wachawi wanakujua ni nani? Ila wanakushangaa.
Yes.
Kwa kweli ni shida baba.
Mtu mmoja akasemaje? Hili eneo nalitawala mimi, mganga wa kienyeji. Na waliokoka nao? Mbona hamsemi kwa sauti? Sema tupo.
Tupo.
Sio mnakaa karibu na waganga kienyeji.
Amina.
Na wanatawala na wanatamba. Wewe mtawala upo hapa. Mwangalie mwenzako, mtawala upo hapa. Wako natia aibu. Halo? Jamani, mnanielewa?
Amina.
Wako natia nini? Yaani wewe ni mtawala. Vipi mchungaji, niombe mimi nataka kuhama huko. Unataka kuhama kwa nini? Yaani wachawi wako wengi. Unasema wachawi wako wengi. Yaani hata jana sijalala. Hii nyumba nataka kuhama. Wewe ni mtawala. Yesu ni mtawala wa vitu Vyote.
vyote.
Tumekirimiwa hiyo pamoja na nani? Na Kristo. Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Tukiwapata watu wanaojitambua kwa namna hiyo, hii tutatikisa. Sema amina.
Amen.
Mchawi kuona anasema, amekuja na huku tena, anakukimbia. Leo tuna washirika wanakimbia wachawi. Wanakuja kukimbia kanisani tu, jamani tuvunje kabisa, tuchinje shamba, tuchinje nini?
Tuali.
Unataka kuchinja nini? Mwambie mwenzako huo ni utoto. Mwambie mwenzako huo ni utoto. Kuweni katika imani. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen.
Tunang'ang'ana na maombi ya kuchinja, wanakuchinjika wachinjiki.
Kwa kweli.
Yesu hakusema mwachinje, alisema watawaleni.
Yes.
Kinachopasa ni kufanya nini?
Kuwatawala.
Tuonyeshe uwezo wa nguvu ya Yesu. Kama yeye alishinda kifo na mauti, ile nguvu ni yetu sisi ya kushinda changamoto zote, kushinda nguvu zote, mamlaka zote.
Amen. Amen. Amina.
Amen.
Tunapata kuzishinda kwa sababu tunaye aliyeshinda yu ndani yetu.
Amen.
Mwangalie mwenzako, mwambie unaelewa hiyo? Asifiwe Yesu.
Amina.
Soma hiyo Wakorintho niliyokutajia.
Wakorintho wa kwanza 5 na mstari ule wa 7. Biblia inasema, basi jisafisheni,
Sawa. Basi jisafisheni,
mkatoe ile chachu ya kale,
mkatoe ile chachu ya kale,
mpate kuwa donge jipya,
mpate kuwa donge jipya,
kama vile mlivyo hamkutiwa chachu.
Kama vile mlivyo hamkutiwa chachu.
Kwa maana Pasaka wetu
Kwa maana Pasaka wetu
amekwisha kutolewa kuwa sadaka,
amekwisha kutolewa kuwa sadaka, Yaani Kristo.
yaani Kristo.
Sema amina.
Amen.
Hii chachu iliyozungumzwa hapa ndio hayo mafundisho ambayo anasema ya kizamani, chachu ya kale. Wewe unajua unaumwa kwa nini? Unafuatiliwa na mizimu ya kweli. Hiyo ni chachu ya nini? Anasema jisafisheni, jiondoeni huko, kataa, mimi sifuatiliwi na mzimu wa nini?
Wa ukoo.
Unapenyea wapi? Sio kama mnanielewa vizuri.
Amen.
Nataka tuombe. Sema amina.
Amen.
Leo sijauliza. Mwisho saa ngapi niambieni? Ibada imemalizika saa ngapi? Saa 12. Mungu awabariki. Lakini kuna mtu alimalizaga saa 6 usiku mpaka mtu akafa. Mpaka mtu akafanya nini? Na akaenda akamuombea yule mtu akafufuka, akaendelea na semina mpaka asubuhi. Jina la Bwana libarikiwe. Ila siku hizi kwa sababu tunapanga muda hamna shida, tutakuwa tunaendelea vizuri. Sema amina. Pasaka wetu alishafanya nini? Alishatolewa. Sasa jisafisheni na ile elimu za hizo. Chachu ni elimu. Chachu ni nini? Yesu akasema jilindeni na chachu ya Mafarisayo. Elimu. Elimu potofu juu ya nguvu ya nani? Ya Timotheo akaambiwa mafundisho ya kizee. Ni mafundisho nini? Ya kizee, ya kutishiana. Tunaye Yesu. Katika Yesu tuko huru kabisa. Sema amina. Sijasikia sema amina. Sema amina.
Amina.
Akili yako iponywe, fahamu zako ziponywe, uumbike upya, ujue uwezo mkubwa wa kazi aliyofanya Yesu pale msalabani kwa ajili yako.
Amen. Amen. Amen.
Ujue huo ili utembee kifua mbele, utalala kwa amani.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hautaogopa mabaya kwa sababu yuko Yesu anayekulinda, yuko Mtakatifu anayekuponya, yuko mwenye nguvu aliyekufia msalabani, aliyekuokoa, aliyelipa gharama ya dhambi zako zote, akazitwaa pale msalabani, ili wewe uwe huru, uwe na nguvu, ili ujivunie yeye, maana katika yeye tunao uzima wetu, tunao uponyaji wetu, tunazo nguvu zetu, tunao ushindi wetu.
Amen. Amen.
Tumebarikiwa kwa baraka za Ibrahimu kwa kifo cha Yesu msalabani. Baraka za Ibrahimu tunazozipata sisi ni kwa jina la Yesu, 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 ni kwa jina la Yesu. Yesu akutendee mema, ujue namna unavyopaswa kwenda pamoja na Kristo. Katika yeye wewe ni mshindi, katika yeye wewe ni mshindi, katika yeye wewe ni mshindi, katika yeye wewe ni mshindi. Hakuna kitakachokudhuru, hakuna nguvu inayoweza kukudhuru, maana yeye mwenyewe hataruhusu. Simama kwa miguu yako, hataruhusu. Anasema hata hakuruhusu mwenye kuharibu aharibu. Hakuna atakayeruhusu mwenye kuharibu aharibu ndoa yako mpenzi. Hebu mwelewe Yesu, mwenye kuharibu hataharibu. Useme ninakujua Mwokozi, ulinifia msalabani. Ninakujua Mwokozi, ulinifia msalabani. Ninakujua mwenye nguvu, ulinitendea mema, ulinipa gharama. Na hii unaweza, hautashindwa kunikirimia uzima, hautashindwa kunikirimia uponyaji, hautashindwa kunikirimia amani, hautashindwa kunikirimia ushindi, hautashindwa kunikirimia baraka, hautashindwa kunikirimia ushindi juu ya nguvu za giza, juu ya nguvu za pepo, juu ya nguvu za mashetani, juu ya nguvu za vinyamkela, katika jina lako takatifu.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Hebu muone Yesu kwamba amekulipia. Wewe ni mshindi Bwana, wewe ni mshindi. Tembea kifua mbele kwa msalaba wa Kristo, wewe ni mshindi, wewe ni mshindi katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Ni Mwokozi aliyekufia, mwana kondoo wa Mungu aliyechukua dhambi ya ulimwengu, aliichukua dhambi yako. Ndio maana tunasherehekea Pasaka, maana Yesu ni mwana Pasaka, ni Pasaka yetu, ni Pasaka yako, ili achinjwe kwa ajili yako. Alichinjwa kwa ajili yako, alienda patakatifu pa patakatifu mbinguni, madhabahuni pa Mungu aliye hai, akaipeleka damu yake mwenyewe kwa ajili yako wewe. Mbona wewe unao uzima? Mbona wewe unao uponyaji? Si uelewe habari hii ya kwamba wewe ni shujaa katika ulimwengu huu, wewe ni mshindi. Tunashinda na zaidi ya kushinda kwa Yesu anayetupenda. Unashinda na zaidi ya kushinda kwa Yesu anayekupenda. Binti, elewa kwamba wewe ni mshindi na Mwokozi yupo, hata sasa yupo. Tunapokumbuka, tunazo sababu za kusema asante Yesu. Kumbe Kumbe waganga wa kienyeji hawana nguvu juu yangu, kumbe mashetani hayana nguvu juu yangu, yako chini ya miguu yako Mwokozi. Jina lako lihimidiwe. Wewe ni mtakatifu sana, ninakupenda. Ningelikuwa ni mimi, ningeendelea kuomba huku ninakuja madhabahuni ili kumshukuru Yesu kwa wokovu. Ningeendelea kuomba huku natembea kuja madhabahuni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Tembea, njoo madhabahuni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ripose
Ndivyo Bwana, ndivyo utendavyo.
Ikana Mose, ikaramane Mose. Nakwambia tembea, si utembee kwa haraka mpendwa. Kwani unatembea kwa katika jina la Yesu Kristo unajivuta kuja madhabahuni pa Bwana ili umwambie Yesu, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Neema iko hapa jioni ya leo, neema iko mahali hapa kwa ajili ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Changamka moyoni, wewe ni mshindi. Yakatae matatizo uliyokuwa unayawazia, kataa yale yaliyokuwa yanakutesa katika jina la Yesu Kristo. Sijaona binti, omba wewe uliyevaa kofia, toa kofia kichwani katika jina la Yesu Kristo. Rite tata, rite kabisa, rikata katika jina la Yesu Kristo. Jiachie mbele za Bwana, jiachie mbele za Bwana.
Umeniketisha Adonai.
Omba, omba, ukimwambia Yesu ninakushukuru, kumbe mimi ni mshindi.
Umeniketisha Adonai. Umeniketisha
Utasikia bubujuko linakuja ndani yako, utasikia yale machozi yaliyokatika yanaanza kutiririka kwenye macho yako. Binti, funika macho yako, utaona ushindi shuleni kwako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Aina za mateso Adonai, umetuketisha juu, umenimilikisha Bwana, umetuketisha Bwana, umeniketisha juu yao.
Beba huyo mtoto mgongoni wewe, Beba mgongoni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai.
Kabisa. Umeniketisha Bwana.
Mabinti wanaoomba wako wapi? Ambao wanatamani nguvu ya Roho Mtakatifu juu yao. Roho Mtakatifu akusaidie katika jina la Yesu Kristo. Upokee nguvu jioni leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Yesu alilipa gharama, alilipa gharama ili wewe.